Hizo. Chama kinafungua milango wazi kwa wao kujitokeza kugombea, lakini bado kanuni inawataka pamoja na kuwa mgombea, lakini kugombea kwako kusikigawe chama. Namshukuru sana mlezi wetu wa mkoa kwa kushiriki na sisi katika uzinduzi wa sherehe za CCM kimkoa kwenye wilaya yetu kwa kata ya Kibaya jana tarehe 28. Mambo muhimu aliyoyasema mlezi, ameongea mambo ya msingi ndani ya chama chetu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo tunakwenda kuwachagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo aliyoyatoa kwa wana CCM,
Ule utaratibu wa wajumbe ambao watawachagulia viongozi wenu katika ngazi ya taifa tumeufanyia pia mabadiliko kwenye mkutano mkuu wa CCM safari hii Dodoma, ili kuhakikisha kwamba safari hii viongozi mtakaowapata watapigiwa kura na wajumbe walio wengi, hawatakuwa kundi dogo la watu. Na hili tumelifanya makusudi ili kupunguza hizi swali, hasa hili swala la rushwa.
uchaguzi wetu sisi ndani ya chama tunafuata katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni katiba ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ambalo sasa limefanyiwa marekebisho na baadaye tutapata marekebisho yake kutokana na mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 na 19 mwezi huu wa kwanza kule Dodoma. Na sambamba na katiba yetu ziko kanuni zinazoongoza uchaguzi wetu, ziko kanuni za uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola ndani ya chama chetu. Kanuni hizi ndio zinatuongoza katika kuwapata wana CCM watakaopeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa nafasi ya wabunge, madiwani na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kanuni zetu zinaelekeza kwamba wakati wa uchaguzi watakaojitokeza kugombea, kwanza wanaotarajia kutaka kugombea nafasi mbalimbali lazima waheshimu kanuni za uchaguzi kwamba muda wa kugombea mpaka utakapofika ndio waweze kujitokeza kugombea nafasi hizo. Kwa sasa viongozi walioko madarakani kwa maana ya madiwani, waheshimiwa wabunge bado wako katika kipindi chao cha utumishi, wasibugudhiwe. Na atakaye mwanachama anayetaka kuanza kufanya vitendo vya kuonyesha kama ni kampeni au kutangaza nia katika kipindi hiki, huyo anavunja kanuni yetu ya uchaguzi. Na wakati utakapofika, watakaporuhusiwa wana CCM kugombea, wale wenye nia ya kugombea nafasi hizo, chama kinafungua milango wazi kwa wao kujitokeza kugombea. Lakini bado kanuni inawataka pamoja na kuwa mgombea, lakini kugombea kwako kusikigawe chama, kwa maana ya kutafuta ushindi au kura kwa kutumia aidha udini, aidha ukabila au rushwa katika kupata kura. Ni mambo ambayo kanuni zetu zinakataza. Kwa hiyo hata utakapokuwa mgombea ukikiuka kanuni zetu, hatua mbalimbali za kinidhamu ndani ya chama chetu zitachukuliwa dhidi yako.